Ili uwe wa mwanzo kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.
Matarajio yangu niwasilishe leo hii hapa utangulizi unaohusiana na sera ya jinsia na ushirikishaji wa makundi maalum. Pia vile vile tunazungumza madhumuni hasa ya hii sera. Naomba tuanze na utangulizi. Sera hii ilianzishwa mwaka 2015, matayarisho yake yalikuwa 2014, na kulikuwa kuna sababu za kuanzishwa sera hii. Ilionekana kwamba kundi la wanawake ama vijana na watu wenye ulemavu ushiriki wao haukuwa mzuri. Katika ripoti za uchaguzi za mwaka 2010 tulizosoma, tumeangalia tukaona kuna malalamiko hayo ya wadau ama wale waliofanya observation wameona kitu hicho. Sasa kwa sababu tunasema chaguzi ili ziwe bora, kwamba kuna makundi yanatakiwa yashirikishwe kikamilifu. Tumefahamiana, kuna makundi yanatakiwa yashirikishwe kikamilifu. Sasa tume ya uchaguzi baada ya kufanya yale mahitaji ya kitaasisi ya kuona kwamba wana gepu gani, wakabaini kwamba kumbe kuna haja ya kuandaa hii sera ya jinsia na ushirikishaji wa makundi maalum ili kuona kwamba vile vikwazo vinaondolewa au vinapunguzwa kwa namna moja au nyingine, ili makundi haya nayo yaweze kushiriki, waweze kuenjoy ile haki yao ya kupiga kura, ya kuchagua na kuchaguliwa. Ikiwa tunaendelea, tulisema kwamba tutagusia kwa uchache kabisa kuyataja yale makundi lengwa katika sera yetu hii. Kwa nini tumeyagusa makundi haya? Vijana, kwa sababu wameonekana ni miongoni mwa kundi ambalo hatarishi, tumefahamiana. Ushiriki wao kwanza si mzuri, tumefahamiana. Wana desturi ya kuignore mambo mengi. Tuchukue mfano mdogo tu, sasa hivi tuwakusanye vijana hapa, tuwaite, tuwaeke hapo dakika 5 tu, hata zisizidi 10. Ndani ya muda mchache, kama hujaambiwa nataka kuambia nini, ushaparaganyika. Na ndio maana likawekwa miongoni mwa makundi maalum. Wanawake hali kadhalika nao tumeweka miongoni mwa kundi lengwa, kwa sababu nafasi yao ya ushiriki katika michakato ya uchaguzi imeonekana kwamba iko hafifu, ni michache kabisa. Lakini pia vile vile na watu wenye ulemavu nao hali kadhalika, tutaona katika takwimu zetu hapo, nao ushiriki wao hauko vizuri sana. Tutaangalia na sababu mbili tatu za hapa na pale, na kundi hilo la wazee ambao tumeshalizungumza. Tukiwa tunaendelea, tumesema kwamba tutazungumza madhumuni makuu ya sera hii. Kwa nini imeandaliwa hii sera? Ilikuwa ina dhamira gani? Madhumuni makubwa ya kuandaliwa sera hii, kwanza kuona kwamba ile tume ya uchaguzi kuboreka kwa tume ya uchaguzi, yani kuhisi kuguswa na mambo ya jinsia, tumefahamiana na ushirikishwaji wa makundi maalum. Hiyo lengo la kwanza, tumefahamiana. Lakini lengo la pili pia vile vile kuanzisha utaratibu wa kuona kwamba ule ushiriki sawa wa kijinsia, tumefahamiana, unashiriki katika michakato yote ya kiuchaguzi. Kana hiyo haitoshi, kulikuwa kuna sababu ya tatu ambayo kuona kwamba kunabuniwa mbinu, mikakati, tumefahamiana, ama hatua ya kuona haya makundi yetu haya ya wanawake, watu wenye ulemavu na vijana wanachaguliwa kuwa wagombea na wanapata nafasi za kuwa viongozi. Kwanza wakachaguliwa kuwa wagombea katika vyama vyao, hiyo ni primary stage. Hatua ya pili kuchaguliwa kuwa viongozi. Hayo ndio yalikuwa malengo makuu matatu ya hii sera.
Ili uwe wa mwanzo kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.